Taarifa za TVmagharibi asubuhi, nikitumai kwamba usiku wako umekuwa mwema. Niite Brandford Namuri. Tukianza taarifa zetu asubuhi ya leo ni kwamba wafanyabiashara kutoka mji wa Mbale, kaunti ya Vihiga, wanalalamikia kufungiwa vibanda vyao na kaunti hiyo kwa madai ya kutolipa kodi ya umilisi. Wafanyabiashara hao wamelalamikia ubadhirifu wa pesa kutoka kwa Wizara ya Biashara kaunti ya Vihiga, huku wakilalamikia kuzidi kuhangaishwa na maafisa wa kukusanya ushuru katika kaunti hiyo. Sasa wanamtaka gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo kuingilia kati na kuwapa suluhu ya tatizo hilo.
Waziri, unafunga vibanda. Ningekuuliza swali, unapofunga hizi vibanda umetupatia hata choo peke yake? Kwa sababu tunalipa vibanda, unataka tulipe vibanda na tulipe choo, na hiyo ni pesa ambayo hao mama at least tungekuwa tulipi choo, tuko na watchman, vitu zetu zinaibiwa kila siku. Ungejua maslahi yetu kwanza ndio ukuje, ungesikiza kilio chetu kwanza ndio ukuje sasa ung'ang'anie hii pesa ambayo unang'ang'ania ya kufunga vibanda. Ya pili ni kwamba waziri wa trade, hakuna ile siku umekuja ukasema unataka ukuwe na mkutano na sisi ukajua shida zetu. Wewe haja yako tu ni kufunga vibanda, na hizi vibanda aliyejenga alikuwa ni Mheshimiwa Akaranga.
Yeah, na tukachukua hatua. Tulikuwa tumeelezwa wana vibanda wanataka kufungiwa vibanda kwa njia ambazo zilikuwa za utata, na tukachukua hatua tukasimamisha ama tukaleta statement kwa bunge na bunge ikapitisha ya kuwa mambo ya soko na mambo ya vibanda na kufungwa kwa vibanda kuachiliwe kwanza mpaka tumalize majadiliano kati ya members wa assembly, wanabiashara na executive. Ilikuwa jambo la kushangaza leo asubuhi kupata report baada ya bunge kupitisha na kuandika barua kwa executive, vibanda zilikuwa zimefungwa. Na vile hali ya kifedha iko saa hii, sio vyema kufungia mwanabiashara kibanda yake hata kwa saa moja. Wamelalamika, wako na malalamishi mengi sana kuhusu mambo mengi ya soko, mambo ya sanitation. Hawa wamama hawana vyoo, hamna choo yenye hawa mama wanatumia, wanalipa ushuru yenye nawalipa mshahara, so lazima waheshimu wanabiashara. Haya mambo pia tutaongea ili wawe na mwelekeo mwema wakati wanahusiana na watu wa biashara.
Mbale ndio mnasema tulipe ushuru, choo hatuna, watchman hatuna, sijui kufanya kazi pali, stima tunajilipia, hata sijui ni shida ni nini. Na nyinyi tutasikia tu pesa ikitoka pali fulani kama ushuru inafaa irudi hapo kama 30%. Huu waziri wa trade sijui amechukuaje.